To my channel. And also press this bell icon.
Ukipita kwenye vijiwe vingi vya kahawa sasa hivi mashabiki wengi wa Simba wameweza kujiegemea kama kichaka fulani hivi, wanasema Simba haiwezi kupata mafanikio mpaka pale viongozi wa juu wawili wakitolewa. Wewe unaungana nao hii kauli?
Tufanye mimi na wewe hapa tuulizane. Wewe ushaniuliza hili, mimi napokea na kuchallenge. Hersi mmoja, Hersi mmoja, alafu ankali wangu Mangungu na try again, nani bora hawa wawili na huyu mmoja, nani bora katika kuendesha utaratibu mzuri wa mpira?
Matokeo ndio yanaongea.
Nani bingwa mara mbili?
Yanga.
Nani katoa matop scorer?
Yanga.
Nani ana top assist?
Yanga.
Nani katoa kocha bora aliyegombania Afrika?
Yanga.
Nani kafika fainali ya kombe la shirikisho?
Kwa hiyo kiufupi unaungana na wale ambao wanasema ili Simba ifanikiwe lazima watolewe.
Babu, Narudia tena. Ubora wa uongozi wa Yanga umeonekana baada ya kufanya vizuri kuliko Simba. Kwa kumbe hao walikuwa hawapatii, kwa sababu kulikuwa hamna competitor. Kwa baada ya Yanga ku step up ndio tukaona kumbe huko kuna mapungufu. Walikuwa hawayaoni kwa sababu Yanga walikuwa hawajafika level hiyo. Yanga amefika hiyo level na kavuka. Ndio maana tunaona okay, mbona hao wanapatia, kumbe vinawezekana within mwaka huu mmoja. Kwa hapa ndo napata kusema kumbe hapa kuna vitu havijatimia, kuna mapungufu Simba. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona Yanga wamefika pale. Yes.
Na pale Simba unadhani tatizo ni nini kwenye swala la usajili kwa hii misimu minne?
Muundo sio mzuri. Muundo sio mzuri. Utaratibu pale juu sio mzuri. CEO Madam Barbara, Senzo Mazingiza alikuwepo pale, marehemu Hans Poppe, hawa watu wote walikuwa wanayafanya vitu wonders. That's why wamewamisi watu. Ndio maana wanawatamka kwa sababu hamna vile vitu ambavyo walikuwa wanafanya wao. Sasa kama zamani, labda samahani, twende kwenye sajili hapo. Simba wanaye namba 6 bora kama Kotei sasa hivi. Wanaye mtu kama Okwi eneo la ushambuliaji kutokea pembeni. Sorry. Umeniita? Okay, fine. Tuendelee. Utakikata hiki kipande, sawa eh? Simba wanaye namba 6 kama James Kotei. Wanaye kiungo mshambuliaji kutokea pembeni kama Emmanuel Okwi. Wanaye Chama yule wa miaka 4 iliyopita. Wanaye Jose Luis Miquissone miaka 4 iliyopita. Wanaye Rafael John Bocco kama aliyepita. Wanaye Meddie Kagere striker bull kama yule aliyopita. Wanaye Haruna Niyonzima Fabregas. Wanaye Shomari Kapombe yule mwenyewe kwa mwenyewe. Yaani yule Shomari Kapombe wa miaka 5 na huyu ni sawa. We done. Manula ni yule. Kwa nadhani umenielewa sasa. Kwa ni kila kitu hakiko sawa. Kocha tu ndo anaye bora. Yaani kuna kocha nakutajia sasa kilichobakia Simba. Mashabiki bora. Yaani hao wanaenda nao. Simba wana mashabiki bora. Yaani barani Afrika. AFL imeona. AFL ni iko chini ya FIFA. Wanaye kocha bora Abdul Haq. Wana ngoma Henock Inonga Baka, Clatous Chota Chama anayeishia. Basi ndo vilivyobakia Simba.
Basi.
Mashabiki, kocha, Henock Inonga Baka, Clatous Chota Chama anayeyoyoma na ngoma.
Atakibu.
Babu. Sitajie vitu vya kujikaza bwana. Wewe unanitajia mtu anajikaza. Sasa yule anamweza Sako. Papi Osman Sako anamweza?
Lakini wameingia.
Nijibu swali, anamweza Sako? Sasa
Wameingia mara kadhaa kwenye dirisha dogo la usajili wakijaribu kuweza kufiksi, wakiwatoa pengine
Simba sasa hivi tu kama Erasto Nyoni hawana. Mchezaji kama Erasto Nyoni kiraka hawana. Just imagine, na Erasto Nyoni amecheza Simba ya mafanikio akiwa mtu mzima. Sio Erasto Nyoni yule mpya yule wa Maxio Maximo yule mwenye 23 24. Amecheza Simba ya mafanikio akiwa na 30 na hawana. Yaani yule Erasto Nyoni wa miaka 30 na hawana. Niache kidogo, sitaki kuongea mengi rafiki yangu.
Mwisho kabisa tumeona taarifa ya Che Malone, ukuta wa Yeriko. Huenda akaondoshwa katika akaondoka katika msimu huu.
Kwa nini Prince Mpumelelo Dube ameaga Azam?
Anahitaji mafanikio, timu yenye mafanikio.
Mchezaji bora huwa anakaa na klabu bora.
Huwa anakaa na klabu bora. Che Malone Fondoh ni beki mzuri na ni bora. Hawezi kubakia Simba kwa sababu sasa hivi sio bora. Anataka mafanikio. Kuna thamani, yani pesa utapata, lakini kuna achievement. Hii ndo era, yupo ndo yuko kwenye career yake. Kuna ile issue inaitwa career. Career yake ni hii, yani sasa hivi ndo anatakiwa yuko kwenye prime. Acheze klabu apate mafanikio, aitwe kwenye kikosi cha Cameroon. Ndio ndo akili yake Che Malone Fondoh. Anawaza kucheza, yes, anawaza kucheza timu ya taifa ya Cameroon, avae ile Belgium zile za Cameroon, atambe. Anaona ile wanavyoitwa wenzie kina Henock Inonga Baka, kina Chama wanaenda kwenye national teams, inamuuma. Ana kiu ya kucheza timu ya taifa. Yule mchezaji yule ni wa Afrika Magharibi. Sio wachezaji wenu wao wanatoka Tandahimba, Mvinza wapi huko. Yule ana vision, yule ana managers ambao wakubwa, mameneja ambao wanawaza Ulaya, wanawaza wapi. Yule beki mzuri. Sio kama unanielewa? Yule sio Fudenge, hem niache kidogo bwana.
Fudenge ndo kina nani au Fudenge?
Bwana kina Fudenge waache bwana. Wanangu kina Fudenge waache.
Tuwapige chini.
Waache tu.
Unamtoa Jean Baleke pamoja na Moses Phiri, unamleta Pa Omar Jobe pamoja na Freddy Michael. Ni kufeli kwa usajili au ni kamali?
Niliwahi kusema Jobe ni mchezaji ambaye nampa nafasi. Na tulimuona hata alivyoingia, imekuwa skills of the week kwenye CAF. Jobe ile aliyofanya ile cha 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 cha. Jobe anakuahidi. Jobe ni promising. Jobe anakuahidi kabisa, mimi naweza nikakupa kitu. Lakini Fred nakuhakikishia mimi haniwezi na uzito huu uliopata.
Ah bwana wewe.
Siku kanyaga wilaya Temeke.
Mwili nyumba.
Narudia tena. Sasa hivi nimechoka kiumri na uzito. Mimi sasa hivi na 43 bro. Just imagine nilivyokuwa na 23 miaka 20 iliyopita.
Hatari.
Yaani haya yote unayoongea unahisi kwamba sijui kabisa mpira.
Unajua kuna ule mpira wa kwenye mdomoni na kuucheza.
Kama umeweza kucheza timu zako za vitongoji kwa level yetu, kwa sababu mimi nilikuwa nasoma pia. Wengi ambao wameucheza mpaka mbali ni wale ambao hawakukaza kwenye shule. Zamani ilikuwa ukichagua moja basi moja linaachwa. Sawa eh? Lakini basketball ndo ilinipeleka mbali zaidi. Nikapata exposure zaidi. Kwa hiyo nilibase zaidi na basketball na elimu, kwa sababu kwenye basketball kunatoa nafasi kubwa ya kupata elimu. Narudia tena, mimi nilivyokuwa na umri wa Fred haniwezi. Ndio maana Kaduguda alikwambia Tandika wapo, ndio kwetu.
Ah, kumbe alikuwa anamaanisha.
Yaani kaka, siku katembea Temeke squad huko alipotokea Edward Chumila, Edo Boy. Na kutajia huyu mchezaji mahiri kabisa kwa kutokea Simba striker. Yaani mpaka natetemeka hivi, kina Ramadhan Reni hao, kina Nico Jagawa, Fred Mbuna. Umeelewa vizuri, kina Omar Changa, rest in peace. Wachezaji mahiri kabisa kwenye ligi yetu waliowahi kutokea. Chacha Marwa, yani wachezaji mahiri kabisa. Bakari Mbegu. Yaani mimi nimecheza na wachezaji wakubwa waliocheza kwenye ligi hii. Dida Munishi Mushi huyu. Mimi nilikuwa naweka kama anavyotaka, yani pwa kwa Dida yule pwa. Unamjua Dida wewe?
Nyavu zinacheza.
Yaani pwa kila anavyokuja kwetu mabembeani naweka imo juu chini. So mimi mrefu na futi 6. Sasa just imagine nilivyokuwa na mwili ambao uliosinyaa, lakini wa mazoezi, mkono mkubwa na footwork nzuri, nacheza basketball, nacheza football. Kwa ukija mabembeani lazima nikufunge.
Kesi mwisho kabisa hii. Hivi kwa nini wale ambao huwa wanaongea ukweli akina Kaduguda, umemgusia Kaduguda, huwa anachukiwa?
Mpira wetu hautaki hivyo. Kila kitu kina siasa. Yaani siasa inaishi kwenye kila jambo. Sisemi siasa ni mbaya moja kwa moja, ila kila kitu kina siasa ndani yake. Football pia ina siasa zake. Ndio hizo ambazo umeziona za Yanga kukosa kupewa goli lao. Kwa wale watu kina Kaduguda wale huwa hawadumu muda mrefu kwenye maisha ya mpira ya uongozi. Kwa sababu wanatakiwa wawe fake ili yao ya watu baadhi kina Fudenge yaende. Hata wachambuzi ambao hatupaki mafuta ndo tunaongoza kwa kutukanwa, lakini ndo tunaongoza kwa viewers.
Lakini mnachukiwa.
Yaani mimi ukienda YouTube ulete mchambuzi yoyote. Wewe mimi sina viewers 50,000K. Yaani wewe hapo sasa hivi unatukana huku unaandika comments hapo huku unaongezeka.
Comment kibao.
Ya kwa totally usha view, huwezi ku unview.
Lakini wanaotukana ni wapi? Wanaotukana ni wapi?
Yaani mimi nikisema vizuri Yanga, mshabiki wa Yanga anafurahi. Atatukana. Nikisema vizuri Simba, wa Simba atafurahi, wa Yanga atatukana.
Ndio hiyo interaction tunayosema engagement sasa.
Kiufupi, hata mashabiki hatupendi kuambia ukweli.
Yeah. Na ndio maana viongozi wanaona hilo linatakiwa, ndio maana wanaishi kwenye hiyo dunia yenu. Si wao si wapo kwa sababu ndio maana nikasema Simba wana mashabiki bora, kwa sababu hata wao viongozi wanaodanganywa wanawadanganya mashabiki wao wakati wanaona uhalisia. Waliaminishwa kule nenda kubiduliwa meza. Mashabiki waliamini. Walivyorudi walivyofungwa, waondoeni viongozi. Simba walisema wanaenda kubidua meza.
Walisema pindua meza.
Walivyorudi.
Viongozi hatuwataki.
Lakini mimi kabla hawajasafiri nilisema haiwezekani. Nikaambiwa nini? Mama yako kaburini lelelelele. Umeelewa eh? Nikamwambia mama yangu marehemu, kwa sababu nilisema haiwezekani. Sasa hivi nao wanasema viongozi waondoshwe.
Wanaungana na wewe baada ya kutokea.
Sasa hawezi kurudi tena kusema wao walipatia. Hawasemi hivyo. Wanasema wao ndio wamesema. Wakati wao uliwaambia kabla.
Bwana, shukrani sana.
Mbarikiwe sana bwana. Mimi binafsi nafurahi kuona hizi jitihada za kuendelea kuwa na TV nyingi ili elimu iendelee kutawanyika na Sanga TV.
Sisi tunashukuru kwa kile kidogo ambacho unatujalia kuweza kutupa uchambuzi.
Barikiwe sana. Barikiwe sana.
Asante sana.